Mstari wa 5 hadi 8, neno la Mungu linasema, mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake, naye alipokuwa akizipanda, nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila. Nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba. Nyingine zikaanguka kati ya miiba, na miiba ikamea pamoja nazo ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea, zikazaa moja kwa 100. Alipokuwa akinena hayo, alipaza sauti akisema, mwenye masikio ya kusikia na afanye nini? Baada ya mfano huu, wanafunzi wakawa wanaulizana maswali. Neno la Mungu. Mpanzi ni mwenye neno ambaye ni nani? Ni nani jamani? Ni Mungu. Mstari wa 12 kama unafuatana pamoja nami. Wale wa karibu na njia ndio wasikiao. Mfano unaanza kufafanuliwa. Wale walioko karibu na njia, wakati mpanzi akiwa anazirusha mbegu zake, sijui ni mchicha kwa sababu ndio nyepesi, upepo ukija unazichukua zinaenda mbali. Nadhani angekuwa anapanda mwembe zisingechukuliwa. Itakuwa ni aina fulani ya mbegu kama za mchicha. Sasa hawa walio karibu na njia wao wanasikia, kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka. 13. Kabla tujaingia 13, kati yetu kuna watu ambao Bwana amepanda neno lake katika mioyo yao, lakini mfumo wa maisha wanaoishi ni mbegu ambazo ziliwekwa kando.